Siku ya Jumanne tutakuwa na ibada ya kuvuka kwenye mto wa moto.
Amen.
Kwa hiyo wiki hii kuanzia Jumanne
Amen. Amen.
tutakuwa na maombi ya kufunga ya mfululizo mpaka Jumapili.
Amen.
Maombi hayo ni kwa ajili ya kushughulikia matatizo sugu yaliyoshindikana.
Amen. Amina.
Na kuomba baraka kwa Yesu.
Amen.
Juu ya wale watu ambao wametembea kwenye wingu la umaskini kwa muda mrefu.
Amen.
Mambo yao yamekuwa hayaendi.
Amina.
Bwana anasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna laana ya mnyororo ambao unatembea nao katika familia kwa miaka mingi, lazima tuhakikishe tunadili nayo ndani ya mwezi huu.
Amen. Amina.
Siku za mwanzoni.
Ndio.
Nina ahadi na Yesu ya kwamba kuna watu wanapaswa kufanikiwa sana kabla ya mwezi wa 12 kuelekea mwaka mpya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa lazima tuburuzane na wewe, hata kama unapenda sana kula.
Amen.
Lakini ndani ya siku hizo hapa tutakuwa na maombi ya mfululizo ya usiku na mchana.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa tutakuwa tunakesha hapa kwa maombi ya mfululizo, na wale ambao wanaenda makazini wanaweza kufunga wakiwa manyumbani mwao kufatana na utaratibu na ratiba zao.
Amen.
Wanaruhusiwa kufanya hivyo ili mradi tuwe katika mnyororo wa maombi.
Amina.
Na kwa sababu niliona ndani ya siku hizi za kwanza kuna vifo kadhaa ambavyo nilikuwa ninaviona.
Amen.
Lakini tumeanza kupambana na bado naendelea. Yako matego kadha wa kadha ambayo yanapaswa kuteguliwa.
Amen.
Na mengine baada tu ya maombi haya utayanasa mwenyewe katika nyumba zako na maeneo mbalimbali.
Amen.
Ili mradi Yesu akuokoe na maafa yote ambayo yangepaswa kukutokea.
Amina.
Maadui watapanga ya kwao, lakini Mungu bado ana mipango mikubwa na wewe.
Amen.
Kwa hiyo yote wanayoyapanga hayatafaulu kwenye maisha yako.
Amen.
Yale Mungu amekukusudia ndiyo ambayo yatachukua nafasi kama utaungana nasi.
Amen.
Najua ya kwamba wako wengi wanaotufuatilia kwa njia ya redio, YouTube na television.
Amen.
Na wengi wako nje ya nchi.
Amina.
Mataifa ya mbali, waungane pamoja nasi katika maombi haya ya kufunga.
Amen.
Ambayo siku ya Jumanne nitayatolea mwongozo kadha wa kadha ya nini cha kufanya wakati unapokuwa katika maombi hayo, kwa sababu Jumanne ndo tunaanza maombi hayo.
Amen.
Na kesho tuna siku ya kushinda moja.
Amina.
Sintakuambia chochote sasa hivi, ili kwamba utakapoanza hayo maombi na kuja hapa siku hiyo ya jioni, nitakupa dira, mwelekeo wa hayo maombi, ni saa ngapi ambayo unatakiwa kuomba nini.
Amen. Amen.